Point ni zaidi ya habari.
Mategemeo yetu sisi kama serikali kuona watu wote ambao wanahusika kwenye sekta hii ya kilimo tunabadilika sasa, tunakwenda kwenye kilimo cha kibiashara. Tunaondoka kwenye kilimo cha kawaida. Huwa napenda sana kutumia koti ya mzee wangu mmoja ambaye huwa anasema unapolima mwaka wa kwanza lima chakula, unapolima mwaka wa pili lima pikipiki. Kwa hiyo usilime chakula kwa miaka yote ya maisha yako, kwamba unapoanza kulima unalima unapata chakula mwaka wa kwanza, miaka yako inayobaki lima biashara. Kilimo ni ajira. Kilimo ndiko Watanzania wengi wanakoajiriwa na ndipo fursa nyingi zilizopo sasa za uwekezaji kwenye kilimo. Tumeiona dunia, nchi ndogo tu ya Ukraine imeingia kwenye matatizo, dunia nzima inalia kuhusu Ukraine. Hatuna ngano, ngano inapatikana kwenye kilimo. Watanzania tuna eneo kubwa sana la kilimo, tulime na tuuze, tuihudumie dunia kutoka Tanzania.